Jina naitwa Francis George Mgoloka, ni katibu tawala wilaya ya Namtumbo. Katika mafunzo ya siku ya leo kuhusiana na CSR pamoja na local content, ambayo ni agizo la naibu waziri wa Wizara ya Madini aliyefika na wilaya ya Namtumbo tarehe 18 mwezi wa 9 katika kushughulikia mgogoro wa kikundi cha Kuna, aliagiza kuwe na session ya mafunzo mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanakikundi wa kikundi cha Kuna na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo katika semina ya leo nilikuwa nikimwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Niliingia kama mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho kimetokea. Kimsingi, na kama viongozi wa wilaya, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nashukuru sana wadau wetu kampuni ya Mantra kwa kuweza kuendesha mafunzo haya, kwa sababu mafunzo haya ni muhimu sana. Kama unavyofahamu, changamoto kubwa ilikuwa katika namna ambavyo jamii inaweza kunufaika hasa kutokana na uwepo wa madini kwenye wilaya yetu ya Namtumbo. Hivyo baada ya mafunzo haya kutokea, na imani sasa wananchi wengi pamoja hata na wana kikundi cha Kuna watakuwa wamejifunza kwa asilimia kubwa kuweza kuona namna ambavyo watakwenda kunufaika kwa shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na kampuni ya Mantra, hususan kuhusu unapozungumzia CSR, kile ambacho kampuni ya Mantra inakuwa inakirudisha kwa wananchi kama faida. Tumeona kampuni ya Mantra kwenye wilaya yetu imekuwa ikifanya shughuli mbalimbali. Hivi sasa muda unapozungumza hapa inaendelea na ujenzi wa kituo cha afya, na yenyewe pia wanakaribia kukamilisha jengo la OPD, lakini vile vile bado wameendelea kuna ujenzi wa visima katika maeneo mbalimbali yenye changamoto, lakini vile vile kadhalika wamekuwa wadau mbalimbali katika masuala mbalimbali ya michezo na vitu vingine. Hivyo katika semina ya leo hayo yote yamejadiliwa na pamoja wananchi wote wameweza kuona na wengi wamekuwa mashuhuda kwa kuyasemea hayo, kwa sababu kila ambacho kilikuwa kikisemwa nao pia, kwa sababu ni wananchi wanaoishi kwenye maeneo hayo, kwa kweli wameridhika na wameweza kujionea na wameweza kutambua. Inawezekana leo walipofika wameondoka na upeo na kupata mawazo au kupata elimu ya kuweza kutambua kwamba kumbe Mantra imekuwa ikileta maendeleo katika wilaya yao ya Namtumbo.
Na wito wako ni upi kwa jamii kiujumla, hasa kutoa ushirikiano wa dhati kwa kampuni ya Mantra?
Wito wangu kwa jamii ni kuweza kuipa ushirikiano Mantra. Kama unavyofahamu, Tanzania ina sera ya uwekezaji ambayo tunavutia wawekezaji mbalimbali. Kwa lengo letu sisi kubwa na wito wangu kwa jamii, tusiwe watu wa kukwamisha wawekezaji wanapokuja kwenye maeneo yetu. Kwa hivyo sisi kama Namtumbo tunaendelea, kwa jamii wa Likuyu wanaendelea kuipokea Mantra vizuri na kuipa ushirikiano. Na hata natoa rai kwa wengine wote waipe kampuni ya Mantra ushirikiano mzuri kutokana na namna ambavyo kampuni hiyo imeleta faida kwenye wilaya yetu ya Namtumbo.
Kwa majina naitwa Asidi Kaporo, natokea Namtumbo. Kwamba mafunzo ya leo kwanza yametujengea uelewa ambao nimepata kuelewa nini maana ya CSR, nini maana ya local content na faida zake. Kwa hiyo mafunzo ya leo yamenitengenezea au yamenijengea uwezo wa kuelewa hivyo vitu. Lakini mbali zaidi imenisaidia kuweza kujua nini Mantra Tanzania inafanya kwa wananchi wa wilaya ya Namtumbo na vile vile wananchi wa vijiji ambao wanazunguka maeneo ya mradi.
Okay. Sawa. Mmejipangaje kwenda kuyatumia haya mafunzo hasa kwenye kucheza na fursa mbalimbali kutokana na ujio wa Mantra?
Nataka nitumie hii local content kwenda kuwekeza Likuyu kuanzia sasa, kwa sababu yananipa changamoto ya vitu ambavyo vinaweza vikakosekana Likuyu, na mimi naweza kwenda kuifanya kiasi kwamba uchumi wangu binafsi na jamii ya watu wanaozunguka eneo la Likuyu waweze kufaidika na mimi mwenyewe niweze kufaidika.
Lakini labda wito wako kwa wale wananchi ambao wana mawazo hasi kuhusu uwekezaji ni upi?
Unajua kila mtu ana wazo lake, lakini uwekezaji umekaa vizuri kwa sababu watu wanapowekeza, jamii ambayo inaizunguka uwekezaji wanafaidika, kama ambavyo tumeona watu wa Likuyu wamejengewa kituo cha afya, kitu ambacho kwa muda mrefu watu wa Likuyu walikuwa wana kidispensary tu kidogo, lakini sasa unapozungumzia ngazi ya kituo cha afya ni hatua kubwa sana ya huduma za afya, tofauti na ilivyokuwa huko mwanzo.
Naitwa Haruna Faraji Hasara, katibu mtendaji wa kikundi cha KUNA, kikundi cha kukuza uchumi wilaya ya Namtumbo.
Leo mmepatiwa mafunzo, wadau mbalimbali mmeshiriki. Mafunzo haya mmeyapokeaje na kitu gani ambacho mmekiona?
Kwa namna moja au nyingine, mafunzo yameandaliwa vizuri na kampuni ya uwekezaji ya Mantra. Nadhani kwamba washiriki uelewa umekuwa mkubwa na mzuri tu. Mada zilizowasilishwa nadhani kwamba zina mantiki katika jamii, licha ya michango midogo midogo ya mawazo na maoni ambayo yataweza kufikishwa katika jamii inayotuzunguka.
Lakini kwa kiasi gani labda mafunzo haya yatakuwepo ni fursa kwenu katika swala zima la kimaendeleo?
Kwa namna moja au nyingine, jambo lolote lazima liandaliwe mafunzo. Pasipokuwa na mafunzo, uelewa kwa jamii unakuwa mdogo. Hii ni chachu mojawapo katika kufikisha ujumbe kwa wadau kulingana na uwezeshaji kuwepo na mgodi wetu na majirani zetu katika nafasi moja au nyingine.
Kwa kumaliza, kama viongozi wa kikundi mmejipangaje kuwashirikisha wanachama wenu katika kuhakikisha wanashirikiana na kampuni ya Mantra, lakini pia wawekezaji mbalimbali wanaofika kuja kuwekeza?
Kwa namna moja au nyingine, kama viongozi bado tupo madarakani, ni jukumu letu moja ni kuunganisha nguvu za wanajamii na wanakikundi katika kukaribisha wawekezaji wa kampuni mbalimbali katika wilaya yetu ya Namtumbo, hususan kampuni iliyotangulia Mantra. Tutatoa ushirikiano wa kufa na kupona katika lengo la kufikisha malengo ya Tanzania. Kazi iendelee.
Mimi ni mshauri wa masuala ya maendeleo endelevu, yani sustainability, katika kampuni hii ya Mantra Tanzania. Tumefurahika leo, tumefarijika kwa hii semina ambayo Tume ya Madini kwa kupitia ofisi yao ya mkoa wa Ruvuma wameweza kufanya hii semina kwa ajili ya jamii hii ya Namtumbo, ili katika kuwajengea uelewa kuhusu uwajibikaji wa kampuni kama ya Mantra kwa jamii ya hapa Namtumbo. Kampuni yetu ina vipaumbele vyake ambavyo huwa hivi vipaumbele tunaviibua kulingana na mahitaji ya wananchi. Tunaanzia katika ile kata ambayo tunafanyia kazi ambayo ni kata ya Likuyuseka ambayo imeundwa na vijiji vitatu, kijiji cha Likuyuseka, kijiji cha Mandela pamoja na kijiji cha Mtonya. Kwa hiyo huwa tunaangalia ni vipaumbele gani ambavyo wananchi wanataka ili tuweze kuviweka katika CSR zetu. Japokuwa kampuni ya Mantra haijaanza uzalishaji, kwa hiyo hatupo katika uwezo wa kufanya zile CSR kamili, yani kwa maana ya kwamba ni pase vile ambavyo sheria inataka, kwa sababu sisi sio tujaanza uzalishaji. Lakini tayari japokuwa tujaanza uzalishaji, lakini tumekuwa tukisaidia jamii katika nyanja mbalimbali. Tukiangalia hii nyanja ya leo ambayo tumeizungumzia sana, mambo ya local content, sisi tunashukuru kwamba mradi pale utakapoanza tumejiandaa pia kuhakikisha kwamba ile jamii inayotuzunguka ya Likuyu inanufaika na fursa zilizopo, haswa haswa fursa za ajira.
Sasa hivi au saa ngapi?
Kwa hiyo tumeandaa mpango mkakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wa pale Likuyu, kata ya Likuyu, vile vijiji vitatu, tunawapa wao kipaumbele katika hizi kazi ambazo wanaweza kuzifanya. Lakini pia tumeenda mbele zaidi, tunatoa mafunzo sasa hivi. Kuanzia jana Jumatatu tumeanza ufadhili wa vijana 50. Vijana 50 tunawafadhili. Hawa vijana wameanza hapa VETA, hii VETA Namtumbo, katika kuendesha mitambo hii mikubwa na maeskaveta, udereva, ili kuandaa kwa ajili ya kufanya kazi kwenye mradi. Kwa hiyo ni mradi endelevu ambao tunategemea sasa hivi tunauanza hii awamu ya kwanza, tumechukua vijana 50 kutoka vile vijiji vitatu. Baadaye awamu ya pili tena hivyo hivyo tutachukua vijana wengine ili tuweze kukidhi mahitaji yetu. Na mahitaji yetu tunataka tuyakidhi kwanza kwa kuchukua watu wa pale ili tuweze kuzingatia sheria ya local content ambayo tunatakiwa sisi tuyafuate kama kampuni ya madini. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya fursa, lakini vile vile fursa za CSR tunahakikisha kwamba 40% inakwenda katika ile kata husika ambayo ni kata ya Likuyu, na 60% tunahakikisha kwamba wilaya ya Namtumbo inanufaika na hiyo 60%. Nikichukulia mfano wa mwaka jana 2024 tumeweza kuangalia miradi kwa mfano ya maji.
Miradi ya maji pale, haswa usambazaji wa maji katika kata yetu ya Likuyu na pia katika sekta nzima ya afya. Tumeona kwamba kata yetu ya Likuyu haina kituo cha afya, na wananchi pale walionyesha hiyo kwamba sisi hatuna kituo cha afya. Kwa hiyo tumeanza kuwajengea OPD na tunategemea mwaka huu tuendelee na awamu ya pili, lakini kwa sasa hivi tumeshaanza na OPD mwezi wa pili, tunategemea tukamilishe hiyo OPD ili tuweze kuanza awamu nyingine, na hivyo hivyo tutajenga kwa awamu mpaka tuweze kukamilisha kituo kizima cha afya kwa ajili ya kata ya Likuyu. Lakini vile vile kwa wilaya nzima ya Namtumbo tumewasaidia sasa hivi kukamilisha kituo cha afya cha kule Magazini, ambacho hicho kituo cha afya kilikuwa kimeanzwa na serikali, lakini kuna vitu vichache ambavyo vilikuwa bado havijakamilika, na tumeingiza pale bilioni 78 kwa ajili ya kukamilisha kituo kile. Kwa hiyo hii ni baadhi tu ya mifano ambayo ya CSR ambazo sisi tunazifanya na tunahakikisha kwamba tunafuata sera kama ambavyo tunavyowajibika kwenye hii sera nzima ya CSR.